Jomba, asante. Kichwa kibaya au kichwa kizuri?
Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawakuacha kuwa wale ambao wamekufuru katika alkitabi, wal mushrikina, na mushirikina waliokuwa wanaabudia masanamu, wanaabudia mizimu, moto na kadhalika, munfakina, wenye kudumu katika hali yao hiyo, hata taatiyahumul bayyina, mpaka ulipowajia ubainifu. Ulipowajia ubainifu sasa ndo akatofautiana. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba Hawa ahlulkitabi na mushirikina wote walikuwa mushirikina wanaabudia masanamu, wanaabudia nyota na nini, na alkitabu hapo katika baada ya kubadilisha yale ambayo yalikuwa katika vitabu vyao wanayafanya yale wanayofanya katika dini zao, walikuwa katika sura hiyo hata taatiyahumul bayyina, mpaka ulipowajia ubainifu. Ulipowajia ubainifu ndio wakatofautiana, wakapatikana watu katika ahlulkitabi wakafuata ule ubainifu, na katika mushirikina wakapatikana watu wakafuata ule ubainifu. Ubainifu wenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia na kuubainisha hapa, rasulun min Allah, mpaka zilipowajia hoja. Albayinatu, ubainifu bimaana hoja za wazi kabisa zilizokuwa za haki, yatamayazu biha alhaqu min albatil, ambapo haki inabainika inatofautika na batili. Kwa hiyo ilipokuja ubainifu huo, ubainifu wenyewe ambao rasulun min Allah, ni mtume ambaye ametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatlu, anayewasomea suhufan, kitabu mutahhara, kilichokuwa kisafi kabisa, kilichotoharika, kilichokuwa kimesafika kabisa. Kwa hiyo hawakuacha kuwa wenye kuendelea na ukafiri wao mpaka ulipowajia ubainifu, alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu kilichokuwa safi, suhufan mutahhara, kilichokuwa kisafi kabisa, kinachobainisha makarimul akhlaqi, tabia njema kabisa, kinachobainisha na kuonesha miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi ilipokuja hiyo wakatofautiana, minhum man amana wa minhum man istamarra ala kufrihi wa shirkihi wa dhalali, wapo walioamini tunafahamu kama kina katika upande wa Mayahudi kina Abdullah bin Salami kadhalika na wengine, na mushirikina ndo wengi waliokuwa pale Maka wanaabudia masanamu wakaingia katika Uislamu, na wale ambao walikuwa wapo wakaingia katika Uislamu. Rasulun min Allahi, mtume aliyetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatlu, anayewasomea suhufan, kitabu mutahhara, kilichokuwa safi kabisa, munazzahatu ani shirki wal kufri wal batili, kilichosafika kilichotoharika na ushirikina, ukafiri na mambo ya batili kabisa. Kitabu ambacho fiha, ndani yake kutubun qayyima, kuna hoja zilizokuwa thabiti kabisa, hoja zinazokufanya wewe utambue ukweli wake, utambue ukweli wa kile kinachozungumzwa na uamini. Fiha, ndani yake kutubun qayyima, kuna hoja zilizokuwa imara kabisa, thabiti kabisa, la iwajan fiha, natiqatan bilhaqi, zenye kutamka haki, wal khairi, na kweli, wasidiki, na ubainifu uliokuwa wa kweli kabisa, wal hidayat, na muongozo, wa bi akhbari al-anbiya'i sabiqina, na habari za mitume waliotangulia, wa bi ahwali ma aqwamihi, na hali za watu wao waliokuwa, namna walivyokuwa mitume hao wao wale waliokubali nini hatima yao ilikuwa, na wale waliokataa nini hatima yao ilikuwa. Kwa hiyo fiha kutubun qayyima, ndani yake kuna hoja zilizokuwa thabiti, zilizonyoka kabisa, zilizokuwa imara kabisa, zisizokuwa na wasiwasi, la iwaja fihi, zisizopinda, zinazobainisha ukweli na kutengeneza hoja na pia na kubadilisha. Na ndio maana walikuwa wale Makuraishi wakienda wakisikiliza, wanaona kwamba ukweli, bali inachobakia ile ni inadi yao. Ndio maana akasema laula unzila hadha alquran ala alqaryatayn. Kwa nini? Tatizo sio ile Qur'ani kwamba hawaitambui kinachozungumza ni kweli kabisa, Na wanatambua kwamba inna alquran la, siku zote la yula alayhi, haikaliwi juu na kitu chochote kabisa, lakini tu ni jeuri yao na husda na chuki walizokuwa nazo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kueleza wama tafarraqu, na wala hawakutofautiana, alladhina utul kitab, wale ambao waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhum bayyina, ila baada ya kuajilia ubainifu. Ulipowajia ubainifu ndipo wakatofautiana, na wao wote walikuwa wanasubiri, wanaamini kwamba kuna mtume atakuja. Kwa hiyo wote walikuwa na mtazamo huo, wakiamini hivyo. Katika kadhia na kisa cha Salman al-Farisi, amepita safari ndefu kabisa kutoka miji ya kwao kule Ufursi, na waliomwambia mpaka akaja Madina. Fika Madina, Salman kama mtumwa, hali ya kuwa ametoka kule na vitu vyake na mbuzi wake na wanyama wake na mifugo yake, anamtafuta wapi atafikia Mtume Muhammad sallallahu, baada ya kuambiwa na watu. Ana Salman ametoka katika familia iliyokuwa inaabudia mioto, abudia moto, ushirikina tu, Ufursi. Na babake alikuwa anamfungia ndani, alikuwa mtoto wa geti kali kabisa. Salman al-Farisi hatoki ndani, haruhusiwi, haendi huku wala kule, mpaka kafikia wakati fulani mzee akawa ameshukishwa na mambo, akamwambia hebu nenda shambani kwetu kalisimamie, kaliangalie. Salman wakati anarudi akapita katika hekalu la mahekalu kule ya Ahlul Kitabi, akaona hii dini yao nzuri kuliko dini yetu ya kuabudia mioto ile. Akaingia pale akakaa mpaka baadaye mzee wake aliporudi akakasirika na hivi na hivi na kadhaa aliyomwambia, mpaka Salmani hakukubali, mpaka akawafuata wale Ahlul Kitabi akajiunga nao. Sababu pale yule kiongozi alipokuwa amekaribia kufa akamuuliza wapi, wakenda mpaka kaambia sasa hivi tena hapa kwa upande wetu hakuna tena kiongozi, apatikana mtu mtume atatumilizwa kwa tamia katika mji wenye mitende mingi kabisa. Kwa hiyo kama unaitaka haki ifuate huko. Salmana akatoka kwenda kufuata. Kwa hiyo Ahlul Kitabi wanatambua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja, mtume atakuja. Lakini shida, kwa nini atoke kwa Waarabu? Ndio tatizo la Ahlul Kitabi waliokuwa nalo. Kwa hiyo walikuwa wanatambua kwamba mtume atakuja, wote walikuwa katika sura hiyo. Na wama umiru, wala hawakuamrishwa wao illa liyabudullah, ila walichoamrishwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zozote zile, fanya ibada lazima ziwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Ibada yako ikitaka iharibike, basi tia jambo lingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala yakulu fi hadithi al-qudusi, ana aghna shuraka, mimi najitosheleza kabisa na washirika, sihitaji washirika. Man sharakani, atakayenishirikisha mimi katika jambo lake, katika ibada yake, ma ghairi, na yote asiyokuwa mimi, taraktuhu, na mwache mimi natoka na huyo mshirika wake. Taka mambo yako, ibada zako zikae sawa, zielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na ndicho ambacho tulichoamrishwa sisi. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa, hali ya kumili, kukataa kabisa ushirikina, imeegemea upande mmoja tu. Wayuqimu salata, na wenye kusimamisha swala, wenye kuzitekeleza kwa namna ile ambayo inavyotakiwa. Wayutu zakata, na kutoa zaka. Wadhalika, na hiyo dinul qayyima, ndiyo dini iliyokuwa ya wazi kabisa, imara kabisa, dini iliyokuwa sahihi kabisa, hiyo almustaqimat alqayyima, iliyonyoka kabisa, ambayo watu wanatakiwa wafanye hivyo, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, waache. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia hali ya makafiri kwa ujumla wake. Innal ladhina kafaru min ahli kitab, hakika ya wale ambao wamekufuru katika ahli kitabi, wal mushrikina, na mushrikina, fi nari jahannam, watakuwa ni watu wa motoni, khalidina fiha, watakaa milele huko.
Hakuna kutoka, kama alivyosema Allah katika sura nyingine, wama hum anha bighaibin. Kiingia watu wabaya motoni, basi mushirikina ama kafiri wao hakuna kutoka. Ulaika, na wao wakafiri ya ahlul kitabi na mushirikina, sharrul baria, ndio viumbe wabaya zaidi, ndio viumbe wabaya mno, viumbe wasiokuwa na insaf, viumbe wasiokuwa na imani, viumbe wasiokuwa na huruma, wasiokuwa na haya za kufanya chochote kile, kama anavyotuambia Mtume sallama yale tuliyowahi katika maneno ya busara ya mitume aliyotangulia huko nyuma, idha lam tastahi fasna ma shita, kwa kuwa na haya fanya unachotaka. Na wao mushirikina, makafiri kwa ujumla, hawana haya, wanaweza kufanya chochote. Ndio maana wanaweza kukuta mtu mshirikina akaua mpaka mwanawe, wala si shida kwake, hana haya, hana huruma, hana anachokiogopa, hana anachokihofia. Kwa nini asifanye hivyo? Sababu ameambiwa tu utapata pesa, utapata cheo, utapata mali, utapata hiki, ataua mwanawe, ataua mkewe, ataua mama yake, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, kwa ushirikina alionao. Tamu mibaya kabisa, mambo ya ajabu kabisa watu wanayo. Ulaika hum sharrul bariya. Waislamu hawatakiwi kuwa na sifa hizi. Waislamu ni watu waliokuwa imara, wenye muongozo. Lakad anzalna ilaikum kitaba fihi dhikrukum afala ta'qilun. Tumeteremsha ndani yake kuna utajo, kuna maelekezo, kuna mwongozo katika maisha yenu hapa duniani na akhera. Hebu fuateni. Kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula. Kad jaakum, Allah anazungumza kwa lugha ya kubembeleza kabisa. Kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kimewajia kutoka kwa Allah subhanahu, nuru kitabu chake, wa kitabu nabiyullah, wa kitabu nur, kitabu mubin, kitabu cha wazi kabisa. Yahdi, anaongoza kwa kitabu hicho, bihi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, man ittabaa ridwanahu subula salam, wanaofuata yale ambayo yalikuwa sawa sawa, wanaotafuata radhi za Allah subhanahu. Allah anaongoza katika njia iliyokuwa imenyoka. Waumini wanatakiwa waongozeke, wafundishike, wafuate hiki kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wabaya ni kinyume chake, hawana muongozo, wanajifanyia yale ambayo wao yanawajia katika nafsi yao. Kwa maana mtu haoni tabu kuua, haoni tabu kuangamiza hata watoto wadogo, sababu ya ukafiri wake na roho mbaya yake aliyokuwa nayo na kukosa muongozo. Lakini Waislamu hawawi hivyo. Waislamu ni watu ambao ruhamaa baina, wenye kuhurumiana, wenye kusaidiana, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema. Ndio sifa za waumini. Kwa hiyo waumini wameteremshiwa kitabu, lazima wawe watu wema, watu bora kabisa. Lakini ushirikina, ahlulkitabi wasiomtambua Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake, ni watu wabaya vyovyote atakavyokuwa. Inakuwa ni ajabu leo ukakuta kinyume chake, kuta Muislamu mkatili, ana roho mbaya, anaua watu, anateketeza, anafanya mambo ya ajabu ya ajabu, vitu ambavyo ni kinyume kabisa na ambavyo inavyotegemewa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale ambao walioamini na wakafanya amali njema, ulaika hum khairul bari, waumini wakafanya amali njema, wakafuata muongozo wa sawasawa, wakashikamana na maelekezo na mafundisho ya dini yake, ulaika hum khairul bari, hao ndio viumbe bora kabisa. Hawi bora mtu kwa kuwa eti yetu Muislamu muumini, lazima ashikamane na amali njema na matendo mema, anakaa na wenzie kwa ihsani, anashirikiana na wenzie kwa ihsani, anakaa na jirani zake vizuri, anasaidiana, taawanu alal birri wattaqwa, anafanyia kazi muongozo na kadhalika. Wenye shida anawasaidia, wenye kutaka ushauri anawashauri. Ulaika hum khairul bariya.
Wao ndio watu bora kabisa. Jazaohum, hali ya kuwa ni malipo, inda rabbihim, kutoka kwa Mola wao, jannat, malipo yao ni pepo, adini ya ukazi, yani ya kudumu, tajri ipitayo, min tahtiha al-anhar, chini yake mito yanatiririka, mito ya maji, khalidina fiha abada, watakaa milele humo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye mimi na wewe na waumini na Waislamu wote tuwe katika hao inshallah. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia wao, amewakubali, amewaridhia. Waradu anhum, na wao watakubali yale ambayo Allah subhanahu, yani radiyallahu anhum qabla Allahu minhum a'maluhum, Allah subhanahu wa ta'ala atazikubali na kuzipokea. Unasema wala sawfa yarda ma li ahadin min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Basi hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawakubalia mema yao na matendo yao, na atawaingiza katika rehema zake. Lakini na wao pia watakubali na kuyapokea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa. Kwa hiyo waradu anhu, na wao wataridhia, watafurahi kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa katika neema jazila nyingi kabisa. Lakini hayo ni kwa nani? Dhalika liman khashiya, kwa yule atakayemwogopa Mola wake. Chunga mipaka ya Mola wako, watu ambao wanamuogopa Mola wao. Amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanaogopa wakachunga wakatekeleza maelekezo kama yalivyokuja, basi Allah subhanahu wa ta'ala fa innal jannata hiya al-ma'wa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye sisi katika hawa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.